Naam, tupo Kilwa Masoko. Tumekuja kwa ishu maalum kabisa ya kuleta Injili. Karibu katika Toka Chimbo TV.
Kuna kitu kinaitwa magazijuto.
Ndio.
Wengi wanafikiri magazijuto ni hesabu ambayo imepitwa na wakati. Wengi kwenye hesabu walikuwa wanaikimbia. Anaona magazijuto, hapana, ni kujumlisha, kutoa, kugawanya, sijui kufanyaje, mabano, alafu hiyo imeisha. Lakini magazijuto ni principle ya kiroho kabisa, ni kanuni ya kiroho ambayo ukishaitumia unakuwa umefika mahali pazuri.
Mm. Samani kwanza, magazijuto hii ni ile magazijuto ya shuleni?
Ya shuleni, siongelei nyingine, ya shuleni.
Mm. Magazijuto ya shuleni.
Shuleni ile ya magazijuto ya shuleni, BODMAS. Ndio hiyo mimi naongelea hapa.
Mm.
Sasa tunaongelea magazijuto kwa Kiswahili.
Sasa. Ndio. Ndio.
Board nanili magazijuto kama magazijuto.
Ndio.
Sasa magazijuto iko hivi.
Ndio.
Mungu aliniongoza kwa hili kwamba magazijuto ni inaongelea maisha ya kusudi kama Shiro Voice ilivyo, kwamba hii hapa ni voice of purpose, maana yake ni maisha.
Ndio. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo maana yake maisha ya mtu yenye kusudi yako katika formula ya magazijuto. Wengi wameishi na wasijue makusudi yao hapa duniani. Kwa sasa kupitia magazijuto ndio mtu itamfanya kujua kusudi lake duniani ni nini.
Mm.
Tukianza na herufi ma ambayo ndo mabano kwenye magazijuto.
Mm. Ndio.
Mabano. Mabano huwa ni kitu ambacho kwa tafsiri nyingine huwa kama ni mipaka. Inasema ina include vitu fulani kwa ndani, inavifungia. Kwa hiyo sisi vile vitu vya ndani vinakuwa vimewekwa ndani ya mipaka.
Mipaka.
Maana ni kwamba sisi katika maisha yetu lazima tuwe na mipaka.
Ndio.
Hiyo mipaka unaiweka kwa kuwa tayari unalijua kusudi juu ya maisha yako, kwamba Mungu kakuleta duniani kuwa nani, Mungu kakuleta kukufanya kuwa nani. Ninapojua mimi ni daktari, lazima nitahakikisha najifunza vitu vya udaktari, nitajifunza anatomy za nini, sijui digestive system, nitajifunza my psychology, yote hayo mimi nitajifunza. Kwa hiyo nina mipaka hata ya kusoma kumbe.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni daktari eti aanze kusoma mambo ya civil engineering, sijui mambo ya architecture. Huyo sio daktari. Kwa hiyo sasa ni michanganyo. Kwa hiyo maana mtu mwenye kusudi waga anakuwa ana mipaka yake. Maana yake unapokuwa na mipaka, that means una vipaumbele vingine pembeni. Maana yake una vipaumbele vyako kwamba hiki nitashika, hiki sishiki. Kusudi la mtoto ndio linalomtengenezea maisha. Wazazi wengi wanatamani, wanawekea watoto mipaka kwa matakwa yao wenyewe walivyofeli. Wakati mtoto ndio inatakiwa yeye ajue kwamba mazingira anayopitia aweke mipaka gani. Na mzazi kama anamwekea mtoto mipaka, mwekee mipaka kulingana na kusudi la mtoto aliye naye. Lakini watu wameshindwa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo ni challenge sana. Hiyo ni mabano, mipaka.
Ndio.
Ila cha pili ni gawanya.
Mm.
Gawanya maana yake ni nini? Mungu, kila mmoja aliyokuja duniani Mungu kamgawia cha kwake. Kakugawia mambo ya information technology.
Ndio.
Mimi nimegawiwa mambo ya kudensi, unaona?
Ndio.
Nimegawiwa drama, naigiza, nimegawiwa mambo ya kuchora, ninachora. Nimegawiwa vitu vingi. Kwa maana yake vile vitu vyote ambavyo Mungu amekugawia, yani Mungu anakugawia package yote ya maisha yako. Maana yake kupitia hivi hapo utaishi, kupitia hivi hapo utasaidia watu, kupitia hivi hapo utahakikisha dunia inafurahia uwepo wako. Wengi leo wamekuwa sio sehemu ya enjoyment ya dunia wala jamii. Jamii itakuwa kama inawatenga. Kwa sababu gani? Kitu alichonacho alichogawiwa na Mungu hajakitambua bado, yani haeleweki. Unaona? Na wengi wamepotea kwa sababu walivyogawiwa wameviacha. Kwenye maandiko anasema kuna watu waligawiwa talanta 5, mwingine aligawiwa talanta ngapi? 2, mwingine akagawiwa talanta 1.
Mbili. Talanta moja.
Yule wa moja alilala nayo. Nini kilichofuata? Alienda akatoka kwenye giza.
Mm.
Aliwe na simba. Maana yake ni nini?
Ndio.
Kila kitu kilikuwa kinamaanisha tupo duniani hapa. Mungu ametuleta na vitu vyetu. Maana yake siku ya mwisho hatutuuliza kuhusiana na kwamba ulikula wala ulipata pesa shingapi, wala uliambiwa Bwana Yesu asifiwe wala nini. Anachohitaji ni kwamba je, kile nilichokugawia kilizaa?
Sasa.
Alivyorudi yule aliyopewa 5 alishangaa na 10, akamwambia we mtumwa mwema utapata mema.
Mema.
Maana sisi ambao tumegawa vipaji lazima uvitumie kwa manufaa, watu wapate manufaa ya hivyo vitu, vipate kuongezeka.
Mm.
Ndio tufanyaje? Ndio Mungu hata mwisho wa siku aone faida ya kwetu, aone faida katikati ya maisha yetu, hata nasi tupate ulisi huko mbinguni, sio tukataliwe na tumetumika duniani.
Mm.
Kwa kuna wengine ukuta ni wanahuduma lakini bado wana shida.
Mm.
Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo maana yake inatakiwa hizi talanta tusizizalie. Hiyo ni gawanya.
Kitu kingine ni zidisha.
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 Ndio.
Ukishajua Mungu kakugawia talanta fulani au kalama fulani. Watu tumegawiwa talanta.
Ndio.
Kwa mfano mimi nijitolee mimi tu kwa sababu siwezi kutolea mwingine kwa sababu mimi mwenyewe na mimi pia ni mtu mmoja wapo.
Ndio. Ndio.
Mimi ni shepherd, nimepewa ualimu pia.
Ndio.
Unaona? Lazima nijifunze kuhusiana na walimu. Kwa maana yake ni nini? Kama mimi nikijua kwamba mimi ni mwalimu, itabidi imradi nikizidishe kitu changu, inatakiwa nisome vitabu vingi kuhusiana na field ambayo Mungu ameniweka.
Ndio.
Yaani mi entertainment ndo ya kwangu. Kwa hiyo nilipojigundua kuwa mimi ni mtu wa entertainment, kwa hiyo nilikuwa naji shape kweli, yani kwenye vipaji vyangu kwamba si ni vya kuburudisha.
Sawa.
Kwa hiyo lazima nifanye kitu kweli yani. Kwa hiyo nikawa nahakikisha nafuatilia machapisho, nafuatilia wanaofanya hivi vitu, nafuatilia watu ambao wanaendana na kitu nilicho nacho. Kwa hiyo na field niliyopo. Kwa maana yake ni vyote hivyo vilikuza, ndio maana hata nikidance mtu anajua kweli, ah jamaa kweli ana dance. Ah jamaa nikichora kweli mtu anajua huyu jamaa anachora. Nikiigiza kweli mtu anaona ninaigiza. Nimesoma chuo, nimekwambia nimesoma shule ya Biblia Texas.
Ndio.
Vyote hivyo mimi nimesoma. Maana yake nini? Kuendeleza hiki kilicho ndani yangu kisife. Na ndio maana nimefika hapa. Na maana yake nimekizidisha.
Ah, ndio inakuja ile pointi ya zidisha.
Ndio ya point ya zidisha ndio hiyo sasa.
Sawa sawa.
Umeelewa hapo?
Nimekupata vizuri.
Yes. Kitu kinachofuata nyingine ni nini? Ni jumlisha.
Jumlisha.
Jumlisha huu ndio wakati wa kuongezeka. Kuongezeka. Lile ni ongezeko la kwamba kama ulikuwa chini unakuwa juu. Sijai kuona jumlisha inashuka chini.
Ndio.
Ukitoka zero hauendi. Yaani ukitoka zero ukiwa unashuka chini. Kutoka zero hauwezi kwenda negative kama unajumlisha.
Ndio.
Kama unajumlisha kutoka zero nenda 1, nenda 2, nenda 3. Ukiwa unajumlisha maana yake ni nini? Namba zinakuwa zinaongezeka hazipungui. Maana yake kama namba zinakuwa zinaongezeka hazipungui, inamaanisha kitu kimoja. Kuna mtu yeye anakuwa na kazi tu ya kuzijumlisha zile namba na ndo zinaongezeka. Mungu anachokifanya katikati yetu, kwa sababu tayari sisi tumeshajitambua na tunafanya ambacho yeye anaona bidii yetu tunayoifanya, ili mradi vitu alivyotupa vikue, tuvioneshe kwa watu.
Ndio.
Yeye anachofanya kitu kimoja, anaanza kukukweza, kukupandisha, kukupandisha. Hiyo ndio sehemu ya jumlisha. Wakati wa Mungu unapofika kukupandisha, ndipo watu wataanza kujiuliza huyu jamaa alikuwa wapi?
Ndio, ndio.
Kama sasa hivi watu ndio wanaanza kunifahamu kwamba huyu jamaa hizi logics anapata wapi? Anatolea wapi? Ni kwa sababu ni wakati wake ambao Mungu ndo ameupanga sasa nianze kuonekana hivi, ili mradi mtu afunuliwe. Kwa sababu pengine umekutana na walimu wengi wakikufundisha kwa namna moja ama nyingine, lakini huu wenyewe ni walimu wengine sasa.
Ndio.
Kwa MAGAZIJUTO ndo inapomaanisha. Kwa maana yake jumlisha, maana yake Mungu ndo anafanya kazi ya kukuongeza sasa. Anakutambulisha kwenye ulimwengu, anakuonesha kwenye ulimwengu kwamba chombo changu ndo hiki hapa sasa.
Sasa.
Mimi mwenyewe kupata interview imekuwa kama ni sehemu ya blessing kwa sababu sikujua, lakini imekuwa ni kitu cha ajabu kwamba tumekutana sehemu ambayo ni sio ambako tulikokuwa.
Ndio. Ajabu. Tukupanga hata kukutana.
Tuko ugenini.
Tuko genini, tuko Kilwa huku.
Unaona? Sasa tayari ni kwamba huu ni wakati wa Mungu ambao umefika sasa kwamba Shunashu na yeye Shiloh Voice International ni kipindi chake cha kulise. Unaona? Kwa hiyo najua baada ya hapo wengine wataanza kuita na kuita na kuita. It's a time. Kwa hiyo ndio wakati wa kujumlishwa kwa Shunashu. Lakini kuna kutoa. Maana yake ni nini? Mungu ana mtindo wa kuwatoa watu sasa kwenye ile position walionayo, anaweka mtu mwingine. Mungu hatoi jina la mtu, ila anabadilisha mtu, anaweka pale.
Sasa.
Wewe unatolewa, unawekwa pembeni, anawekwa mwingine. Maana unapokuwepo kwenye position fulani, hakikisha wewe unakuwa sehemu ya mentoring kwa wengine ambao wanakufuata. Sifa ya kiongozi ni kwamba lazima atengeneze viongozi wengine. Na sifa ya mtu aliyobeba kusudi la Mungu lazima atengeneze mtu mwingine. Ndio maana Mungu mwenyewe kabla kuja kukomboa ulimwengu aje yeye mwenyewe akasema nina mwanangu anajua kila kitu huyu, ngoja nimlete. Ndio akamleta Yesu. Sasa sisi ni nani? Hata Yesu mwenyewe baada ya kuondoka akasema kazi nilizokuwa nazifanya mimi, kuna mwingine atakuja kuwapa hizo taarifa, ananijua. Nani? Roho Mtakatifu. Kwa kumbe ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo tuache hivyo. Kwa maana yake anapotoka mmoja analetwa mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndivyo hivyo jinsi maisha ya kusudi yalivyo. Kwa hiyo hata kijana ambaye bado hajajitambua kusudi, kupitia hiki kitu utakuwa umejua kusudi lako. Tambua kipaji chako, kipi Mungu kakugawia, ndio ujue kwamba jinsi gani maisha utakavyokuwa umeendea. Sio kijana unahangaika eti kwamba maisha ni magumu mtaani sijui nini. Kipaji ulichonacho kakupa Mungu bure. Wewe unasema maisha magumu. Na yeye basi angekupa na hela ungesema maisha ni yapi? Badilika sana. Maisha haya ni Magazijuto. Usipojua hivyo, ndugu yangu, tutakusahau. Kwa hiyo cha kukusaidia, tembea na Magazijuto.
Asante sana mtazamaji wa Toka Chimbo TV, kama tulivyopata elimu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, usichoke kufuatilia TV yako hii. Kuna interview nyingi, kuna elimu nyingi sana zinatolewa humu. Endelea kutufuatilia, pia usisahau kusubscribe, kushare na kucomment mara nyingi uwezavyo, ili uwe wa kwanza kupokea taarifa na burudani kali na elimu kama hizi. Asante sana mtazamaji wa Toka Chimbo TV, sisi tunakutakia baraka njema za Mwenyezi Mungu. Bye.
Bye.